Naitwa Daktari Paulina Daniel Nahato, ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania. Na leo tuko katika chuo kikuu cha DUCE ambacho ni chuo cha walimu kiko wilaya Temeke. Na lengo kubwa la kuwa hapa ni kuongelea swala la sensa. Hivi karibuni tarehe 23 ambayo ni siku chache zijazo tutakuwa na sensa. Na hii sensa ya mwaka huu tunataka ivunje rekodi. Umuhimu wa sensa kwanza ni kwamba tunahitaji kujua tuko wangapi. Tunataka kujua ni wapo vijana wangapi, wazee wangapi na kila aina ya watu. Na tunataka tumsaidie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anachapa kazi sana ili aweze kupanga rasilimali vizuri sana. Aweze kupanga rasilimali kwa kulingana na umri na jinsia na watu walivyo. Na mimi kama mwakilishi wa vyuo vikuu Tanzania ambaye nawakilisha vijana wa vyuo vikuu na kuwasemea, nashukuru sana kwanza vijana wangu wengi wa vyuo vikuu wamepata nafasi ya kuwa katika ajira hii ya sensa na nao wameelimika sana, na hivyo basi tunaamini kwamba tutavunja rekodi kwa kutumia vijana hawa ambao nao wamepata ajira. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hiyo. Lakini namba pili ni kwamba leo tuko Temeke. Hapa ni chuo kikuu cha ualimu DUCE. Na Temeke ni ina vyuo vikuu vingi. Ina chuo cha diplomasia, IA, kwa hiyo na vyuo vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo wote hapa tunao wawakilishi wao. Kwa hiyo hawa vijana wataenda kusambaza elimu ambayo wataipata leo au wameshaipata tayari, kwenda kuhamasisha vijana wenzao kuhakikisha siku hiyo tarehe 22 kuamkia 23 wote wana kuwepo na wanahesabiwa na wanajaza dodoso zao. Hizi dodoso zitatusaidia na zitamsaidia sana rais wetu kupanga rasilimali ili tuweze kupata maendeleo. Kwa sasa hivi nchi yetu inaendelea kwa kasi, rais anafanya vizuri sana, lakini endapo tutajua tuko wangapi, vijana wako wangapi, wana kazi gani, watoto wako wangapi, walemavu wako wangapi, wanawake wako wangapi, wanafanya nini, rasilimali ambayo Mama Samia anaitafuta itaweza kugawanywa sawa na hivyo kuendelea. Jamani, vijana tulioko hapa tunasemaje? Mimi niko tayari kuhesabiwa. Vijana mnasemaje? Tuko tayari kuhesabiwa. Vijana tunasemaje? Tuko tayari kuhesabiwa.
Ikihesabiwa, ikihesabiwa na akihesabiwa, sote tutakuwa tumeshahesabiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza shukrani sana pamoja na viongozi wote ambao mko hapa kwa sisi wasanii kupewa fursa hii kuungana na wanatemeke kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima hili la sensa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tukiwa wa kwanza kuhamasisha na kufanya sensa hii ikapenya, basi itakuwa Tanzania nzima imepenya na sote tumehesabiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kama wasanii, kiongozi wa wadogo zangu hawa kwenda kufanya tamasha kubwa pale zake kwa ajili ya kuwapa elimu zaidi. Japo elimu imewafikia, lakini tunataka tusisitize zaidi ili sote tuhesabiwe na zoezi letu likamilike. Mimi naitwa Harun Rashid Kaena, jina la sanaa naitwa Inspector Harun Babu. Oh, oh, oh. Nitakuwepo kwa ajili ya burudani, au sio? Tumevuka bonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali kwa moyo tuko pamoja. Tukutane Zaki kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Asante.
Sensa, sensa wote. Kwa majina naitwa Fimbo ya Musa, ni msanii kutoka Mkubwa na Wanaye. Mimi nasisitiza kwa Tanzania wote tuje kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kwenye kuhesabiwa sensa. Tusijifiche jamani, tushirikiane kwa pamoja kwenye kuhesabiwa, kwa kuwa wote ni Tanzania, tuna haki ya kuhesabiwa. Sensa hoye! Eti mganga nimerogwa, tatizo liko chini, nimeoteshwa bombe linagusa mpaka chini, ila aliyeniroga sijamjua ni nani, naomba unitajie nikamwombe samani. Niliuziwa.
Wajua kubinuka kifo cha mende kitandani, unajua mama, kinachoniuma ya kushuka tuliyonunua na mushiso mekulaja, unataka umjue bebi wako nimemposti eti twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa vyovyote, piga makofi. Bwana, kesho tunakutana wote hapo tarehe 20. Kesho wote tunakutana Zakiemu.
Mjini ya wapigi wote mlango wa nyuma mbele na makaka ubweche siku hizo wanapita hadharani. Mjini chupa ya soda imegeuka mgengenge, kuna watu hawachezi show bila TP Mazembe, kuna watu hawachezi show bila TP Mazembe, dada wa matuliza moyo una unajipa shida ya nini dada? Mjini si kama unavyofikiria, mjini shida, mjini hakuna vya bure. Asanteni sana, tunawakaribisha kesho viwanja vya Mbagala, tuje tujumuike, tutiane hamasa kwa ajili ya kuhesabiwa. Asante sana.
Sorry. Na napenda kumalizia tu kwamba si tunakuja kuwasalimia sasa, ila tunakuja kuhamasisha kidogo, tunakuja kupiga kidogo, au sio? Si mko tayari kwa show? Mko tayari kwa show? Tusikilize nini kinaendelea, alafu tutakuja hapa kwa ajili yako, au